Mwambie jirani yako, ondoa shaka. Ondoa shaka. Mungu akiahidi, ameahidi, na yeye ni mwaminifu. Haleluya. Siku yetu ya kwanza ya fungua mbingu inyeshe. Haleluya. Fungua mbingu inyeshe. Na alipokuwa mchungaji alipokuwa na hubiri na anatoa shuhuda hapa, na mimi nikakumbuka jambo fulani. Kuna nafikiri ni miaka 5 iliyopita nilikuwa na shida kwenye mguu. Sasa ni shida iliyokaa kama mwaka hivi au miaka 2. Ilianza kwenye kisigino, cells chembe chembe zinakufa sehemu fulani hivi, kwenye point moja hivi zinakufa, alafu zinapokufa zinatengeneza kitu kigumu. Kile kitu kigumu kinaenda, ukianza kukanyaga hivi kinakuchoma. Kwa hiyo sasa nikawa hiyo shida sijui inakwendaje. Kwa hiyo vikitengeneza vikianza kunichoma, mimi napeleka kidole changu na natoa zile zilizokomaa zile. Kwa hiyo nikitoa hivi naweza nikakaa kama miezi 2, 3, 4, afu tena vile zinaanza tena kufa. Zinakufa, zinakufa, zinakufa mpaka zinakuwa ngumu, zinakuwa ni kama kasindano. Kwa hiyo ukikanyaga unasikia kama unachomwa na sindano hivi. Kwa hiyo tena ninatoa kile kidude, basi maisha yanaendelea. Ikakaa na zaidi, nafikiri baada ya mwaka kama mwaka na nusu hivi, nikaenda nikamwona daktari mmoja, nikamwambia hii shida tunafanyaje? Akaangalia akasema hivi, hii hakuna namna ya kukusaidia hapa. Basi nikarudi nikaendelea na ule utaratibu wangu wa kuwa kikikomaa kinachoma sana ninatoa, ninaendelea. Sasa ikawa mwanzoni ilikuwa inakaa kama miezi 4 5 inarudi, baadaye ikawa miezi 2 3, baadaye miezi 2 mmoja, baadaye mwezi mmoja, wiki 2, wiki 3, baadaye sasa ikawa ni karibu kila siku inabidi ukatoe. Na ile sehemu sasa ikapanuka, yani nilipokuwa pale natoa toa hivi pakaanza kutengeneza lijitu fulani vigumu, alafu liuvimbe. Na baadaye nikaanza kuona ule uvimbe na ulishika kabisa karibu na inaenea kwenye kisigino karibu. Sasa hivi sikumbuki kama ilikuwa ni kisigino cha kushoto au cha kulia, kwa sababu Mungu aliniponya. Haleluya. Lakini sasa shida ikawa kubwa na ikafika mahali, yani nafuu yangu nikiwa kwenye viatu, nikivua viatu tusiwezi kukanyaga kwenye udongo au kwenye sakafu hivi, ile kitu inachoma sana. Na sasa kwa hiyo sasa nikawa hata nikifika sehemu, hata kama kuna carpet, sivui viatu. Watu walikuwa wengine wanafikiri labda huyu bwana na nini, lakini kumbe najua yanayonisibu. Haleluya. Kwa mimi naingia tu, hata kama nyumba wengine wote watavua viatu, mimi nasema mimi naingia navyo, tunasema afadhali wanione sina ustaarabu huo, lakini kuliko kupata maumivu na kuanza kuchechemea, kwa sababu nikivua viatu lazima nichechemee. Kwa sasa nikamuuliza Mungu ninafanyaje? Na sasa ikaenda ikawa mbaya zaidi, kwa sababu hata nikiwa nimevaa viatu sasa ule unafuu, ile cushioning effect ya viatu siwezi tena, haiwezi kunisaidia. Hata nikivaa viatu bado ile sehemu inauma. Na sasa hata nikitoa kile chenye ncha kali, karibu sasa ile kisigino chote kimevimba, ni uvimbe fulani hivi lipo pale. Na sasa unaona cells zinakufa, zinakuwa kitu kigumu, zinatoka. Lakini sasa zikawa hata zile ambazo hazijafa sasa yani kuna some abnormal growth of cells, sitaki kutaja jina lake, lakini sasa zinaendelea hivyo hivyo, zinaendelea hivyo hivyo. Kwa sasa Mungu hapa nafanyaje? Na nimeenda mtaalamu ameniambia hapa hawana cha kunisaidia. Nafanya. Siku moja wakati niko kwenye usingizi nikasikia Mungu ananiambia acha, Mungu aliniambia hivi, acha kutoa kile kinachokuchoma. Yani acha kukitoa, acha hivyo hivyo. Basi nikashtuka na nikasikia, nikajua hiyo ni sauti Mungu alikuwa ananiambia acha kutoa, na usipotoa kinachoma kama sindano. Basi nikafikiri labda kesho yake nisipotoa nitakuta maumivu hayapo. Nilipokanyaga maumivu makali. Sasa ikawa sasa hata nikiwa nahubiri, nipo tu nahubiri, watu wanapokea nguvu, watu wanapona, mimi huku maumivu ni makali. Nimesimama hivi nahubiri, wakati mwingine nataka niwahi kumaliza lakini maneno hayawahi kuisha. Wakati mwingine watu wanaweza kumuona mhubiri yuko pale anahubiri tu, anasema si amalize tu, utafikiri yeye hataki kumaliza. Kumbe vitu vimewekwa kwa namna fulani hivi ambavyo hata akitaka kumaliza haviishi. Kwa hiyo Wakati mwingine unasema leo naombea kidogo tu, lakini ukianza kuomba maombi yanakuja tu na watu wanapokea, unataka kuacha lakini hauwezi kuacha. Kwa sasa ikawa ngumu, mimi nahubiri huku naenda, lakini huku mguu na anasema sichechemei. Kwa hiyo unaenda hivyo hivyo, unaenda hivyo hivyo. Kwa siku hiyo nikiwa kwenye ndoto nikasikia sauti ambayo niliamini ni sauti ya Mungu ikiniambia acha kutoa kile kincha, kile kitu kinachokuchoma, acha. Yani hiyo iache hivyo hivyo basi. Kwa hiyo nilipoamka kujaribu kutembea, kile kinachoma, kinachoma, kinachoma. Sasa Mungu ni wa ajabu. Kinachoma sasa, kinachoma na yani nafika mpaka unapiga piga hivi. Yaani unasikia unapiga piga hivi, unaenda. Ukiwa mbele za watu kama mtumishi wa Mungu unakuwa tu uko vizuri. Ili kuwatia moyo watu. Sasa watu wamekuja kwa Mungu wana masaibu yao, lazima wewe na Mungu mambo yenu muyaweke pembeni, muhudumie watu. Mkimaliza mambo ya watu unarudi na Mungu, mnaendelea. Wapigieni makofi watumishi wa Mungu. Wakati mwingine Mungu amewajalia tu matabasamu na furaha za uso, lakini wanakuwa na machangamoto fulani hivi magumu sana. Kwa hiyo sasa hiyo hali ikaendelea hivyo, na sasa nikawa natembea nasikia kulia na nimeambiwa nisitoe. Nikaenda wiki mbili, ni sindano inachoma tu, nikiwa tu sasa kwenye neti. Kwa hiyo kakatoka. Nikapata unafuu. Kwa hiyo nilipopata unafuu nikakaa kama wiki moja tena kakakomaa. Kalipokomaa tena siruhusiwi kukatoa. Kwa hiyo kanaenda, baadaye nikajua okay, kwa hiyo sasa Mungu anataka kaende mpaka kenyewe katoke. Kwa hiyo kakawa kanaenda mpaka kenyewe kanatoka. Kakitoka napata kama siku wiki, siku mbili tatu wiki, kanaanza tena kukomaa, unakasikia kameanza. Kanaenda mpaka nakuwa na ncha kali. Kanaenda tena kanatoka. Sasa baadaye nikagundua kwamba ule uvimbe uliokuwa kwenye kisigino unaanza kupungua. Mwanzoni nilipokuwa ninatoa mwenyewe ule uvimbe ulikuwa unaongezeka. Lakini neno lilipokuwa linafanya kazi, acha yenyewe, neno la Mungu lilipoingilia kati, sasa kakitoka na ule uvimbe unapungua. Kakitoka uvimbe unapungua. Kakitoka uvimbe unapungua. Na interval ya kukomaa ikaanza kuongezeka tena. Hivyo hivyo, hivyo hivyo ikikaenda, ilichukua mwaka mzima. Ikaenda mpaka ule uvimbe ukaisha, kile kidude ile hali yake ya kukomaa ikaisha. Baadaye nikashtukia tu nimesahau. Hakuna tena maumivu, hakikomai tena, hakipo. Baadaye mpaka leo hii ukweli ni kwamba sijui ulikuwa ni mguu wa kushoto au ulikuwa ni mguu wa kulia, ukiniuliza sijui. Haleluya. Mungu aliniponya. Kwa hiyo Mungu anachagua yeye mwenyewe akujibu vipi. Unanielewa? Anachagua. Sasa nilikuwa nijaribu, kwa sababu ningeweza kusema kana kwamba Mungu amenidanganya, kwa sababu ameniambia acha, alafu sioni unafuu na unaona maumivu yanaendelea, hali iko vile vile. Lakini unaposema Mungu amesema, unabaki kwenye lile neno. Mungu amesema, unabaki kwenye neno, na neno linafanya kazi. Na linafanya kazi sio in your own fashion, in the divine fashion, in the fashion of God. Halifanyi kazi kama vile wewe upendavyo, bali kama vile Mungu apendavyo. Na wakati huo pia unajaribiwa. Uko tayari kumwamini Mungu katika scenario ambayo haina evidence yoyote ya kuaminika kwa Mungu? Uko tayari kumwamini Mungu anaposema wakati hali unaona ndo inazidi kuwa mbaya? Are you ready to believe? Uko tayari kuamini? Ndio maana anasema ondoa shaka. Ondoa shaka. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukubariki anatuma neno. Anatuma neno. Anasema neno. Tumesikia mchungaji, Mungu akamwambia Weka maji kwenye hicho kidole. Na kweli kidole kilikuwa kinaoza, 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 kinaoza. Akaambiwa weka maji. Kwa tukawa tunaweka yale maji, tunayaombea, tunayabariki, tunamwaga pale, tunamwaga pale, tunamwaga pale, tunamwaga pale. Unapoanza hivyo hauoni effect yoyote. Lakini as you continue, unavyoendelea, unavyoendelea, baadaye unaona mambo yanaanza kuonekana, hali inaanza kubadilika, na mwisho yale uliyoyatazamia yamekuja. Haleluya. Wakati ambapo mshono wake wa operation ulivyopasuka na ilikuwa hatari. Kwa hiyo katika kusali Mungu akasema ahakikishe kwamba anaweka tena maji. Sasa hapa alikuwa tu anaenda bafuni anaweka maji. Sasa kwa jinsi ilivyokuwa alikuwa hawezi kuona ile sehemu vizuri. Mimi ndo nilikuwa naweza kuiona vizuri. Nilikuwa naiona inanitisha. Akiniuliza namwambia mambo mazuri, naendelea vizuri, sio kama jana. Lakini nikiona pale akiniambia piga picha nione, naambia ngoja nitakupigia baadaye. Haleluya. Na mimi nasema iko vizuri, inaendelea vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu, hali sio kama jana. Haleluya. Basi unasema hivyo, baadaye kweli ile hali ikaanza, ule mshono ukaanza kufunga. Unaanza kufunga, ulifunguka sehemu mpaka juu, alafu sehemu nyingine ukawa umefunguka kwa ndani. Kwa hiyo ikaendelea, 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 ikarudi, ikafunga vizuri. Vizuri kabisa. Haleluya. Sasa usikie neno la ahadi ambayo Mungu ametupatia kwa siku hizi tisa. Kwa siku hizi tisa. Kuna kitu Mungu amesema na sisi, na anasema ni kufungua mbingu, kufungua mbingu, mvua, kufungua mbingu inyeshe, fungua mbingu inyeshe, fungua mbingu inyeshe, fungua mbingu inyeshe, fungua mbingu inyeshe. Kitabu kile cha, kuna maandiko mengi tutayapitia, ni maombi ya siku 9. Tutaanza na siku 3 leo mpaka Jumapili, lakini tutaendelea kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo ni maombi ya siku 9. Atakufunulia kitabu kile cha, tuanze na Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, sura ya 28 mstari wa 12. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe, wala hutakopa wewe. Kwa hiyo hili ni neno la ahadi. Kuna ahadi Mungu ameileta kwetu. And this is what God is about to do to somebody. Hiki ndicho ambacho Mungu anataka kufanya kwa mtu fulani. Na kwa mtu fulani, kwa mtu fulani Mungu anataka kufanya jambo hili. Na Mungu anapotaka kufanya jambo fulani huwa kuna viashiria, kuna dalili kwenye ulimwengu wa roho. Na zile dalili kwenye ulimwengu wa roho adui huwa anaziona. Kwa sababu Mungu alikwisha, in fact Mungu amekwisha tubariki kwa jinsi ya rohoni. Unasoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza ile, unaona Mungu ametubariki kwa jinsi ya rohoni, amekwisha tubariki kwa baraka zote. Wajibu tulionao ni kuona zile baraka zinakuja kwa jinsi ya mwilini, vile vitu vinakuja. Kwa hiyo na sasa kadiri unavyoji align, as you align yourself in the spirit, you align yourself with the blessings of God. Unavyojipanga kwenye ulimwengu wa roho, unajipanga kwa namna ambayo unajipanga katika kubarikiwa. Kwa hiyo wale wanaoona adui yetu, wale wapingao baraka zetu, wanaona huyu akiendelea, wanaona. Wakati mwingine wewe unaweza usijue sana kwa jinsi ambavyo, lakini kama umekuwa Mungu anakuambia fanya kitu fulani, unafanya.
Unafanya, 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 unapiga hatua. Wao wanajua sasa hatua hizi zilipofikia kuna kitu fulani kizuri, kwa sababu wanakuona umejipanga vizuri, kuna baraka fulani nzuri itaachiliwa, unaenda kukutana naye. Wanaweza wasijue exactly ni nini, lakini wanapokusoma kwenye mpango wako kwenye ulimwengu wa roho, wanagundua huyu amequalify kwa ajili ya kutendewa jambo fulani na mfalme. Haleluya! Ana qualify mfalme atende jambo fulani. Kwa hiyo mara nyingi wanachokifanya ni kukuzuia usikae katika hizo qualification, usikae katika hivyo vigezo na masharti, wanakutibua. Lakini unapokuwa umeenda hatua kwa na umefanikiwa na umetimiza vigezo na masharti fulani ambayo Mungu ameyatoa hatua kwa hatua, wanakuona sasa kwamba una qualify kutendewa jambo fulani na mfalme, jambo lililo zuri, jambo la baraka. Kwa hiyo wanaanza kuhaha namna gani wanaweza wakakuvuruga, namna gani wanaweza wakakutoa kwenye ule mpango, namna gani wanaweza wakasababisha ili usiendelee kukaa kwenye ile position, kwenye vile vigezo. Kwa hiyo wanaweza wakaleta ugonjwa, wanaweza wakaleta vurugu, wanaweza wakaleta ajali, kukudistract. Kama wameshindwa kukuzuia, wanaweza wakasababisha namna yoyote ili wakakuvuruga, ili kukutoa kwenye ule mpango. Sasa tangu mwanzo wa wiki tulikuwa tunaona kwa jinsi rohoni tunaona kama kuna mpango fulani hivi wa vurugu vurugu, tunashindwa kuzielewa. Tunaendelea kusali, tunaendelea kusali. Sasa jana ndo tukawa mambo yamekaa vizuri na tukawa tumejua kwamba, lakini hapo nyuma Mungu atuambia nitawapigania hawatawaweza. Sasa tukajua hapa kuna kitu ambacho adui anaona kizuri kinakuja, nataka kuvuruga, anataka kutuvuruga, anataka kutuvuruga watu wetu. Kwa hiyo tukawa tunasali, tunaomba Mungu, na ndio Mungu akawa ametuletea jambo hili ndani ya mioyo yetu, na tunajua. Na nashukuru leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, nilipanga nimtumie mpango huu, anamshirikisha maombi yetu, yuko huko mkoani. Mchana huu akanipigia simu akaniambia, mchungaji, usiku nimeota naona uko madhabahuni na naona unatueleza kwamba Mungu anataka kutubariki, lakini kuna wajanja fulani wanataka kuzuia. Kwa hiyo ukawa unatuambia tuombe sana, ukawa unatusisitiza tuombe sana. Baadaye nikamwambia, si uliona ile message niliyokutumia? Akamwambia hapana, sijaona message yoyote. Basi nikajua kwamba Mungu ameenda pia kumsemesha kwamba tunatakiwa kuomba sana, kwa sababu Mungu anataka kufungua jambo fulani, anataka kufungua baraka fulani, anataka kufungua eneo fulani. Mbingu ni hazina, mbingu ni hazina. Haleluya! Unajua hazina inahifadhi vitu vya thamani. Haleluya! Kwa hiyo kuna hazina yako inataka kufunguliwa, alafu uweze kupokea treasure, uweze kupokea kila ambacho Mungu amekusudia. Na Mungu ametupa siku hizi tukiri kuendelea kutuhakikisha kwamba tuko kwenye position yetu, tusije tukapotezwa, tusije tukaharibiwa, tusije tukawa distracted, ili tuweze kupokea ile baraka ambayo Mungu ameikusudia. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Unaposikia utakopesha, maana yake hapa inatupa viashiria. Kati ya baraka kubwa anazoenda kuziacha ni baraka ya uchumi. Haleluya. Baraka ya kipato. Haleluya. Kuna maachilio makubwa ya baraka za kipato zinaenda kuachiliwa kwa watu, zinaenda kuachiliwa kwa watu, na huu ndio mpango mkubwa ambao Mungu anauleta kwetu. Kuna mpango mkubwa wa kufungua mapato, mpango mkubwa wa kuconnect na chanzo cha mapato, kuongeza mapato yako, kufungulia mbingu na kumwaga ongezeko kubwa la mapato. Kwa hiyo sasa huu ni mpango ambao Mungu ametupa hizi siku 9 kwa ajili ya kuwatamia, kwa ajili ya kushikilia, kwa ajili ya kusimamia, kwa ajili ya kupigania, kwa jinsi ya kuomba na kwa jinsi ya kumaanisha. Na naomba uamini tu kwamba alichokisema Mungu atafanya. Haleluya. Tunaamini kabisa atafanya. Mipango somo hili la imani limekuja ili kukuposition uweze kuiona hii ahadi, usione kama kitu kilichoandikwa tu.
Ni kitu ambacho kimeandikwa, lakini Mungu sasa anataka akitimize kwako. Sasa wakati wa kitu kufanyika kwako umefika. So your duty, your obligation is to believe. Wajibu wako, kazi yako ni kuamini. Ukiamini inakuwa kama ambavyo Mungu amefanya nini? Amesema. Uko tayari kuamini? Uko tayari kuamini neno hili? Uko tayari kuamini neno hili? Sikiliza, siku moja nafikiri miaka kama mitatu minne, miaka minne au mitano iliyopita, nilikuwa siku moja nilishtuka. Mara nyingi nakuwa na mapigano mengi sana kwenye ndoto, mengi sana. Pigana pigana vitu vingi sana, yani mapambano ya kivita na nini vingi. Wakati mwingine unaona kwenye ndege za kijeshi, wakati mwingine uko umekaa na majenerali wa jeshi na wewe kwenye, kwa hiyo zimekuwa zile. Sasa siku moja sasa zile ndoto wakati zinachosha. Siku moja nikaamka nikasema, Mungu, hizi ndoto zinachosha. Kila siku kwenye kupigana na kupambana, kupigana na kupambana, vita, nafanyaje? Mungu, hizi zinachosha hizi ndoto. Nataka wote tu hata ndoto zingine tamtamu, yani ambazo hazina hizo. Haleluya. Zinakuwa zinatisha. Kati ndoto moja ikatisha kweli kweli. Nikaona niko kwenye mashine kubwa, mashine fulani kubwa linazunguka, afu lina ni kama ile tunaita nani ya gia, yale meno ya gia yale kwenye gia ya gari. Nakuta ni kama li mashine hivi au kama tuseme ligurudumu likubwa, alafu lina yale makashata yake yale makubwa makubwa yako ile gurudumu. Sasa ni lichuma likubwa linazunguka hivi, ni mkanda linavuta. Sasa ninaona ninaingia kwenye lile, ninaingia hivi, lina ile mashine linasaga na unapita humo, alafu baadaye unashtuka unakuta hujasagika. Haleluya. Sasa vitu kama hivyo unasema Mungu sasa lakini unaamka ili unaangalia unapita mule hivi alafu unashtuka unakuwa sasa Mungu hivi. Sasa wakati nawaza sasa Mungu nafanyaje? Nikasikia sauti ya Mungu inaniambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Mimi nilikuwa naomba hizo silaha zisifanyike tena, lakini Mungu hakuondoa zisifanyike, ila hazitafanikiwa. Kama kuna silaha itafanyika juu yako haitafanikiwa. Ninajua in many cases anazizuia, lakini if it happen kwamba imefanyika juu yako haitafanikiwa. Basi hilo neno nilikuwa nalifahamu limeandikwa kwenye Biblia, lakini siku ile lilipolisikia limefunuliwa kwangu, limekuwa personalized. Lililoandikwa humu ni la wote, sawa, lakini Mungu anapolitoa akakusemesha wewe binafsi, anakuwa anaweka msisitizo kwamba kuna kitu hiki sasa nataka nikufanyie wewe. Haleluya. Kwa hiyo tangu siku hiyo hata sasa ikitokea hivi nasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Na kwa kweli zimeshafanyika nyingi na hazijafanikiwa. Na kama zitafanyika tena hazitafanikiwa, kwa sababu Mungu amekwisha nipa hiyo ahadi. Kwa mimi ninaiangalia hiyo ahadi na ninaiamini hiyo ahadi. Haleluya. Mwambie jirani yako amini neno la ahadi. Mwambie jirani yako amini neno la ahadi. Mungu ni Mungu wa ahadi. Mungu ni Mungu wa ahadi. Wewe ni mwana wa ahadi. Amini katika ahadi za Mungu. Amini katika ahadi za Mungu. Mungu ni mwaminifu. Si mwanadamu hata akasema uongo. Si mwanadamu hata akashindwa kutimiza. Akiahidi atafanya, atafanya. Basi. Hakuna zaidi. Yaani usiongeze wala usipunguze. Akishasema atafanya, atafanya. Don't care lini, wapi, jinsi gani, kwa namna gani. That's none of your business. Kama mchungaji alivyosema, none of your Business. Your business is atafanya, atafanya. Hallelujah. Ameahidi atafanya. Ni mwaminifu. Ni mwaminifu wa nyakati zote. Amekuwa hivyo na hata sasa ndivyo alivyo. Niliwaambia wiki mbili zilizopita, season ya praise and thanksgiving is a season of signs and wonders. Unapoingia kwenye msimu wa kusifu na kushukuru Mungu, umeingia kwenye msimu wa ishara na ajabu. Ni msimu ambao kama utajiposition vizuri, utarajie Mungu kufanya vitu visivyo zaidi ya kawaida yako. Zaidi ya kawaida. Kwa hiyo zaidi ya kawaida iko mbele yako na Mungu yuko tayari katika jina la Yesu. Sasa naomba usimame. Naomba usimame. Tunataka tumwambie Mungu asante kwa ajili ya yale ambayo, kwa ajili ya yale ambayo anaenda kufanya. Tuwashukuru, mwambie Mungu asante kwa ajili ya ahadi hii. Asante Mungu, umeahidi kutufunulia hazina yako nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Hapa mvua inaweza ikawa mvua ya baraka, mvua ya maji, inaweza ikawa ni mvua ya vitu, ni mvua, mwagiko kutoka juu, mwagiko kutoka juu, mwagiko, mvua ni mwagiko, mvua ya neema Biblia inaita, mvua ya baraka Biblia inaita mvua. Kwa hiyo kuna mwagiko, kuna mwagiko. Mungu yuko tayari akunyeshe, anyeshe baraka zake, afunue mbingu ambayo ni hazina yake, na kule ndani atoe vitu vingi vizuri vilivyopo kwa ajili yako. Unavitafuta vingine hujui, lakini viko vingi tu, Mungu yuko tayari aviachilie. Kwa hiyo nataka tufungue leo. Tunaanza kwa kumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu asante kwa ahadi hii, asante kwa ajili, thank you for what you are about to do. Asante kwa kila ambacho unataka kufanya. Asante kwa hicho ambacho umeahidi kufanya. Asante kwa hicho ambacho unaenda kufanya. Hebu mwambie, anza kumwambia Mungu asante. Anza kumwambia Mungu asante. Express your faith. Onyesha imani yako kwa kuanza kushukuru. Umesikia neno la ahadi, umeipokea ile ahadi, umeiamini ile ahadi, unaanza kumwambia Mungu asante. Mungu asante kwa ajili ya ahadi hii. Asante Mungu kwa ajili ya ahadi hii. Asante Bwana kwa ajili ya ahadi hii ya kufungua mbingu ili inyeshe, ya kufungua mbingu ili inyeshe. Mbingu ni hazina yako nzuri, mbingu ni hazina yako nzuri. Na Bwana uko tayari kutufunulia, uko tayari kutufungulia, uko tayari kutufunulia, uko tayari kufungua mbingu. Bwana uko tayari kufungua hazina yako kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya kanisa. Uko tayari kufungua mbingu ili inyeshe, inyeshe mvua ya baraka, ili inyeshe baraka zako zinyeshe, neema zako zinyeshe, utunyeshe wema wako, utunyeshe amani yako, utunyeshe furaha yako, utunyeshe uzima wako, utunyeshe uponyaji wako, utunyeshe rehema zako, utunyeshe uaminifu wako. Baba, tunasema asante kwa kuwa umekupendeza Bwana, umekuja na ahadi hii. Mwambie Mungu asante kwa imani, mwambie Mungu asante kwa imani. Baba, tulisubiri wakati huu wa hazina kufunguliwa kwa ajili yetu. Hazina ya mfalme inapofunguliwa, unisikie, inawezekana hujajua, hazina ya mfalme inapoenda kufunguliwa kwa ajili ya mtu, hazina ya mfalme inapoenda kufunguliwa kwa ajili ya mtu, hazina ya mfalme inapoenda kufunguliwa kwa ajili ya mtu, kuna jambo linaenda kutokea, kuna jambo linaenda kutokea. Na mfalme ametokea mbele zetu, mfalme ametokea mbele zetu, anasema anaenda kufungua hazina yake kwa ajili yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya watumishi wake, kwa ajili ya watoto wake. Anasema ya kwamba nitakufunulia, nitakufunulia hazina yangu nzuri, nitakufunulia hazina yangu nzuri, rakapaposika, nayo ni mbingu. Baba asante, umeahidi kunifunulia sasa. Huu ndio wakati wa kunifunulia hazina yako, huu ndio wakati wa kufunua hazina yako. Kwenye hazina ya Mungu kuna mambo mazuri, kuna mambo mema, kuna mambo ya baraka, kuna mambo ya uzima. Fungua kinywa chako, onyesha imani yako, onyesha kwamba Mungu unaamini katika ahadi, unaamini katika Ahadi, umelipokea lile neno la ahadi, unasema asante, unasema asante, unasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu. Sisi ni watu gani? Mimi ni mtu gani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Au nina nini? Au tumefanya kitu gani kama kanisa? Tumefanya kitu gani kama kusanyiko? Hata ulete ahadi kubwa namna hii, hata utuletee neno kubwa namna hii, hata ulete ahadi kubwa namna hii, hata utuahidi kutufunulia mbingu, hata uahidi kutufunulia mbingu. Sisi ni nani na tumefanya kitu gani? Sisi ni nani na tumefanya kitu gani Bwana? Hata ukaahidi kutufunulia, ukaahidi kufunua hazina yako nzuri, umeahidi kufunua hazina yako nzuri kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Umeahidi kufunua hazina zetu nzuri, nayo ni mbingu. Umeahidi kufunua mbingu, umeahidi kufungua madirisha, umeahidi kufungua milango, tena zaidi ya milango, utafungua zaidi ya milango, utafungua zaidi ya madirisha, utatengeneza na mipenyo, utatengeneza na mipenyo, utafungua na njia. Oro yakapoposeka. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Mwambie asante, achilia asante ya shukrani, asante ya imani, asante ya imani. Ione kabisa, ona kabisa, aliyekuahidi ni mfalme, aliyekuahidi yuko hai, aliyekuahidi anaweza, ameahidi na atafanya, ameahidi, ameahidi, ameahidi kwa kanisa, ameahidi kwako, ameahidi kwako. Wewe unayenisikiliza, hii ahadi ni kwa ajili yako. Amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amini tu, itatukia, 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 itatukia. Atakufunulia Bwana. Bwana atafunua hazina yake nzuri, hazina yake nzuri ina mambo mazuri, ina baraka nzuri, ina mema mazuri, ina mambo mazuri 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 katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kwa ajili ya kazi yako, yale mazuri uliyokuwa unayataka kwa ajili ya kazi yako, yale mazuri uliyotaka kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya uchumi wako. Hayo mambo mazuri, tabia nzuri, atakufunulia hazina ya tabia nzuri, atafunua hazina ya tabia nzuri, atafunua hazina ya tabia nzuri, atafunua hazina ya afya nzuri, atafunua hazina ya afya nzuri, atafunua hazina ya afya nzuri, atafunua hazina ya uchumi mzuri, atafunua hazina ya uchumi mzuri. Tunasema asante, tunasema asante. Unafunua hazina ya biashara nzuri, kwake kuna biashara nzuri, atafunua hazina ya biashara nzuri. Fungua kinywa chako, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Sistahili, sistahili, sistahili kupata ahadi hii, sistahili Bwana, lakini kwa rehema zako, kwa rehema zako, kwa huruma zako, kwa neema zako, kwa rehema zako, si kwa neema, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Usije ukajidai, usije ukaringa, usije ukajivuna, usije ukapata kiburi, usije ukajiinua. Hakuna kitu, ni kwa neema tu, nikwambie, ni kwa neema zake, ni kwa rehema zake, ni kwa fadhili zake, ni kwa huruma zake, ni kwa upendo wake, ni kwa wema wake, ni kwa uaminifu wake. Ameamua, amekuona, amekuona, na majira yamefika, ni wakati. Kumbuka, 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 wakati unapofika jambo fulani litokee, na wewe umetembea vizuri, na wewe umetembea katika hiyo neema. Wakati umefika, wakati umefika, nyakati zimebadilika, nyakati zimebadilika, na ni wakati wa mbingu kufunguka, ni wakati wa mbingu kufunguka, ni wakati wa mbingu kufunguka, ni wakati wa hazina nzuri, ni wakati wa hazina zake, ni wakati wa hazina zake. Utanyeshewa, utanyeshewa na mema yake, atakunyeshea mema yake, atakunyeshea baraka zake, atakunyeshea uponyaji, atakunyeshea deliverance, atakunyeshea healing yake, atakunyeshea uaminifu wake, atakunyeshea rehema zake, atakunyeshea amani yake, atakunyeshea upendo wake. Utanyeshewa amani yake, utanyeshewa na mvua ya baraka, utanyeshewa na mvua ya amani. Raka pa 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 pa. Fungua kinywa chako, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Na Biblia inasema ya kwamba wanaomshukuru Mungu ndio wale wanaomtukuza. Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana, endelea kumtukuza, endelea kumtukuza kwa kumwambia asante, kwa kumwambia asante. Baba ninasema asante, Baba ninasema asante, Baba ninasema asante, Baba ninasema asante. Sikuja kuomba jambo.
Hili wala halikuwa kwenye maombi yetu, wala halikuwa kwenye maombi yetu hivi karibuni. Hatujaja kuomba, hatujaja kuomba, hatujafunga, hatujafunga tukaomba utufunulie mbingu, hatujafunga, hatujatoa sadaka kwa ajili ya jambo hili, hatujafanya hiki na kile. Tulikuwa na mambo yetu wenyewe, yako mambo tulikuwa tunaomba, yako mambo tulikuwa tunayataka, lakini Bwana kwa rehema zako, kwa huruma zako, imekupendeza Bwana ukatufunulia hazina yako nzuri, ukatufunulia hazina yako nzuri, ukatufunulie mbingu zako, ili upate kuachilia, ili upate kutoa, ili upate kutoa, ili upate kutoa. Anasema hazina yake nzuri itafunuliwa, mbingu zitafunuliwa, nazo zitatoa, nazo zitatoa, nazo zitatoa, nazo zitatoa, nazo zitatoa. Hazina itatoa, hazina itatoa, hazina yake itatoa katika jina la Yesu Kristo. Nayo ni mbingu, kwa kutoa, kwa kutoa mvua ya nchi, kwa kutoa mema ya nchi, kwa kutoa baraka ya nchi, kwa kutoa, kwa kutoa, kwa kutoa. Mbingu zinaenda kufunguliwa zipate kutoa kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako. Mbingu zitatoa, mbingu zitatoa mazuri, zitatoa mema, zitatoa mazuri kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako, zitatoa afya njema. Mbingu itatoa na kuambia, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Raka papa, raka papa, raka papa, raka papa. Sema toka ndani ya moyo wako, toka ndani ya moyo wako. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Baba tunasema asante. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tusaidie kusema asante, tusaidie kushukuru, tusaidie kushukuru, tusaidie kushukuru. Mbingu zinaenda kutoa, mbingu zinaenda kutoa, mbingu zinaenda kutoa, zitatoa yale ambayo sijawahi kutoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya yetu, kwa utukufu wa Mungu. Zitatoa, zitatoa pesa, zitatoa baraka, zitatoa mema, zitatoa biashara, zitatoa uchumi, zitatoa, zitatoa ndoa, zitatoa, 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 zitatoa. Mbingu zinataka kutoa, zitatoa uzima, zitatoa uzima, zitatoa uzima, zitatoa uzima, zitatoa, zitatoa. Baba asante, asante. Mbingu zinaenda kutoa kwa ajili yangu, kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Mbingu zinaenda kutoa, mbingu zinaenda kufunguka ili zitoe, ili zitoe, na zitatoa mema kwenye hazina njema, kwenye hazina nzuri. Yamehifadhiwa mazuri, yamehifadhiwa mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Mwambie asante, mwambie asante. Onyesha, onyesha imani yako, onyesha imani yako, onyesha imani yako. Oh, ya baba, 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 baba. Pata picha, ona hiyo picha. Mbingu zinafunguka, mbingu nzuri, hazina nzuri imefunguka, hazina nzuri imefunguka. Ili toe, ili toe, ili toe yaliyo mazuri, ili toe yaliyo mazuri. Imefunguka, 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 imefunguka. Mbingu imefunguka, ardhi sikia, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka kwa ajili ya mtu mahali hapa, kwa ajili ya mtu anayesikia, kwa ajili ya mtu anayesikiliza, kwa ajili ya mtu anayefuatilia, popote ulipo, popote ulipo. Hii ni ahadi ya Bwana kwa ajili ya watu wa Bwana. Angalia yule mtu pale, hii ni ahadi ya Bwana kwa ajili ya mtu wa Bwana, popote alipo, popote alipo, popote ulipo. Unatusikiliza kwa njia ya redio, unatusikiliza kwenye mitandao, popote ulipo, hii ni ahadi. Kamata ahadi hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi oroliaka, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote, kazi yote, kazi yote ya mkono, kazi yote ya mkono wako, nao utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa kamwe. Hii ni ahadi ya kiuchumi, hii ni ahadi ya kiuchumi, hii ni ahadi ya kiuchumi, hii ni ahadi ya kifedha, hii ni ahadi ya kupata vitu, hii ni ahadi. Raka pa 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 raka pa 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 pa. Bwana ameahidi, wewe unayedaiwa, wewe unayefurika, umefurika madeni mengi, umefurika madeni mengi, hautadaiwa, hautadaiwa. Kuanzia sasa mbingu zinaenda kufunguka, mbingu zitakufungukia kwenye eneo la biashara yako, kwenye eneo la biashara yako. Mwambie asante, mwambie asante. Tunashukuru, tunashukuru kwa ahadi hii, tunashukuru kwa ahadi hii, tunashukuru kwa ahadi hii. Tunaamini Bwana, hujawahi kutuahidi usifanye, hujawahi kutuahidi usifanye. Umeahidi Mengi na umefanya mengi, umeahidi mengi na umefanya mengi. Tunakupa utukufu, tunakupa na heshima, tunakupa utukufu, tunakupa na heshima, tunakupa na utukufu, tunakupa na heshima, tunakupa na utukufu, tunakupa na heshima. Raka pa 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 pa. Paza sauti yako, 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 sauti ya shukrani, sauti ya shukrani, sauti ya shukrani. Mwambie asante, mwambie asante. Hapa hakuna atakayezuia, hakuna zuiae, hakuna jini mahaba, hakuna vinyamkera, hakuna mizimu itakayozuia, hakuna mizimu itakayozuia, hakuna nyoka, hakuna joka, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna uchawi wala uganga, hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa. Wakiinuka toka kaskazini watasukumiwa, wakiinuka kutoka kusini, mashariki, magharibi, hata wakikusanyana, wowote watakaokusanyana kinyume na ahadi hii watatawanyika, watatawanyika kwa jina la Yesu Kristo. Watakuja kwa njia moja kuzuia ahadi hii, watatawanyika kwa njia saba, watatawanyika kwa njia saba. Bwana amesema, Bwana ameahidi, itakuwa sawa sawa na ahadi yake, itakuwa sawa sawa na ahadi yake. Rakapapasika, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu, hakuna misukule, hakuna vinyamkera, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kuzimu, hakuna wakuu wa anga, hakuna wakuu wa anga watakaozuia. Hakuna. Ahadi ya Bwana ni kama moto, ni kama moto. Ahadi ya Bwana, neno la Bwana ni moto ulao, neno la Bwana ni moto, na huo moto utawatafuna watakaosimama kinyume na ahadi hii. Katika jina la Yesu tunasema asante, tunakushukuru Bwana. Mbingu hazina nzuri inaenda kutoa, inaenda kutoa, inaenda kutoa uchumi, inatoa uchumi. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa, kwa kutoa, kwa kutoa. Mbingu inaenda kutoa kwa ajili yako. Mbingu inaenda kutoa kwenye ile hazina nzuri. Mbingu inaenda kutoa hazina nzuri, inaenda kutoa kwa ajili yako, inaenda kutoa kwa ajili yako, inaenda kutoa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Hautakopa, hautakopa, hautakopa. Hapa naongea habari za kiuchumi, habari za kifedha, habari ya kipato, habari ya kipato. Kuna kipato, mbingu inaenda kutoa kipato, inaenda kutoa mapato, inaenda kutoa mapato ambayo hujawahi kuyaona, hujawahi kuona kwenye vitabu vyako, kwenye vitabu vyako hujawahi kuona haya mapato, hujawahi kuona haya mapato. Mbingu zinatoa, mbingu zinatoa kwa ajili yako, mbingu zinatoa kwa ajili yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, kwenye kila eneo. Anasema ya kwamba ataibarikia kazi ya mikono yako, kazi yote ya mikono yako, kazi yote ya mikono yako ataibarikia, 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 ataibarikia. Hoporiaka papariaka karoliaka. Tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunasema asante. Tumepokea ahadi hii, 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 na tunaamini ya kwamba Bwana ni saa imefika, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante Bwana, tunasema asante mfalme wa wafalme, asante mfalme mkuu, asante mfalme mwenye nguvu, asante mfalme mwenye uweza, asante mfalme wa amani, asante mfalme wa rehema, asante Mungu. Oh, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Mbingu zinaenda kutoa watu wazuri kwa ajili yako. Mbingu inaenda kutoa watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri, nasema watu wazuri, watu wazuri, watu wazuri kwenye biashara yako. Watu wazuri wanakuja kwenye biashara yako. Watu wazuri wanakuja kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako. Watu wazuri wanakuja kwenye kazi ya mikono yako. Mbingu inaenda kutoa, inaenda kutoa watu watakao kuinua, watu watakao kupeleka next level, watu watakao kupeleka kwenye kiwango kingine. Mbingu zinaenda kutoa, na tunamwambia asante, na tunasema asante. Tumeipokea neno hili la ahadi, neno la ahadi, ahadi hii, neno la ahadi. Tunakushukuru Mungu, na tunaamini katika ahadi ya Bwana. Tunasema asante, tunasema asante.
Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Sante Mungu, sante Yesu, sante Baba, sante Mfalme mkuu, sante Mfalme mwenye nguvu. Pe Bwana makofi mengi ya shukrani. Pe Mungu makofi ya asante. Pe Mungu makofi ya asante. Pe Mungu makofi ya asante. Pe Mungu makofi ya asante.
Amen.
Mwambie asante.